Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro kuwaondoa kazini mara moja maafisa mbalimbali ndani ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Kwanza ni mkuu wa polisi wilayani Arumeru, afisa usalama wa wilaya hiyo na viongozi wengine wa usalama wanaohusika na makosa ya kutotimiza majukumu yao, likiwemo la kutoshughulikia suala la kilimo cha bangi wilayani humo.
Nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, mmefanya kazi nzuri sana. Jana nilikuona wa madawa ukienda kwenye milima kule, mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi, unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile. Ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, sijui na nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huo.
Rais Magufuli ametoa maagizo hayo leo Jumatatu Julai 6, 2020 Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, wakati akihutubia baada ya kuwaapisha wakuu wa mikoa na wilaya na viongozi mbalimbali ambao aliwateua hivi karibuni, huku akimpandisha cheo aliyekuwa kaimu kamishna mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya nchini James Kaji, ambaye hivi sasa amekuwa kamishna mkuu wa mamlaka hiyo kutokana na kile alichoeleza kuridhishwa na kazi nzuri anayoifanya.
Na wewe wa madawa, leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane, kwa sababu inasikitisha mpaka madawa ya kulevya mtu atoke Dar es Salaam akayaone, wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo, na watendaji wengine wapo, katibu tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo. Lazima ujue kuna syndicate ya aina fulani ambapo baadhi ya wateuliwa hawakutimiza wajibu wao. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza taifa moja la mahali fulani la watu walevi wa madawa ya kulevya. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu, tujitume katika maeneo yetu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja na jukumu lake, afanye kazi yake.
Hayo ni kutoka huko Chamwino jijini Dodoma. Endelea kufuatilia taarifa zetu katika mitandao ya kijamii ule wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukurasa wa Medani TV na ule ukurasa wa Medani TV News Update. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Vile vile usisahau kuacha maoni yako hapo chini, sisi tutayapitia na kuyafanyia kazi. Uwe na wakati mwema.